Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillah. Ni ndani ya kozi yetu ya Quran Project ambayo ni ya tajwid, tunaboresha usomaji wetu katika Quran. Tumeanza mwanzo na sasa hivi tuko karibu nusu ya kwenda kwenye kitabu. Tupo darasa la nun sakin na tanwin. Ndio tumeianza jana, that's why hatujapeana zoezi lolote. Astaghfirullah. That's why hatujapeana zoezi lolote, kwa sababu hatukuimaliza kipengele chenyewe ambacho tulikuwa tukikisoma. So tunaweza kuanza sasa hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na darasa ambalo tunalisoma leo ni muendelezo pale pale tuliposimamia katika nun sakin na tanwin. Ikiwa una kitabu unaweza uka open tu moja kwa moja. Allahu Akbar. Karibuni sana. So tunaweza kuanza. Bismillah. Kama recording leo hata haijaniambia recorded. So na imani na recording bwana, naona kitu kingi. Mashaallah. Bismillah. Tulianza idh har. Idh har ni katika hukumu za nun sakin na tanwin ya mwanzo kabisa. Hukumu ya mwanzo kwa nun sakin na tanwin inaitwa idh har. Idh har. Na idh har tukazihifadhi kwa siku ya jana, tukahifadhi herufi nne za idh har. Herufi nne za idh har ambayo tukasema ni hamza, ha, ha, kha, ain, ghain. Hizi ni herufi za idh har. Hatukwenda kwamba sasa zinatakiwa zisomwaje. Kanuni inasema ni nun sakin na tanwin, ila tunatakiwa tusomaje? Njia ya matamshi. Bismillah. Anasema iwapo nun sakin au tanwin, itafuatiwa na herufi kati ya herufi sita za kooni, yani hizo herufi sita za idh har, nun sakin au tanwin itatamkwa kwa uwazi, katika asili yake bila kuweka mnunguniko wa aina yoyote. Siku zote kunapokuwa kuna nun iwe na shadda au mim ina shadda au nun ina sukun au mim ina sukun au tanwin, basi huwa kuna mnunguniko unawekwa pale. Lakini sasa isipokuwa kwenye hizi herufi sita, usomaji wake unakuwa ni dhahir clear, ambao wenyewe hauhitaji kuweka mnunguniko wa aina yoyote. So hii kanuni ya kwanza ni nyepesi kwa sababu usomaji wake ndio usomaji ambao tumeuzoea katika usomaji wetu wa Qur'an. Mfano wa nun sakin. Tuangalie mifano hapa. Nitabadilisha kitabu. Mifano ni hii, nun sakin kabisa kwa kuwa inasomwa clear na nun ya idh har katika Qur'an, katika zile aina tatu za zile nun maumbo matatu yenyewe utaikuta ni nun ambayo ina kisukun kabisa juu yake, ikimaanisha hapa unaisoma hii sukun kama ilivyo na hauweki mnunguniko wa aina yoyote. Mfano min ahli, min ahli alkitabu. Nikisema min ahli hapo nimeitaja nun clear clear kabisa, min ahli, wala sijasema min ahli, sijanungunika hapo, au sijasema mio, sijaweka chochote, bali kusema min ahli nimegusa nun kama inavyotakiwa kusomwa na sukun, yani kama herufi zingine zenye sukun zinavyohitajika kusomwa, min ahli. And then kuna anhum. Hii ni mifano ya nun sakin ikiwa mbele yake kuna herufi ya idh har. Hapa ni nun, herufi ya mbele yake ni hamza. Tumeisoma hamza, Hamza ni herufi ya idh har. So kwa kuwa ziko hivi, na unachotakiwa ili usije ukachanganya hii kozi ya tajwid, tunaangalia herufi baada, herufi tunaangalia baada ya nun sakin, herufi inayofuata mbele.
Sio kaangalia ba hapa ni mim. Subhanallah. Hii darasa watu walikuwa wanachoka sana kwa sababu tunaposema herufi za idh har mtu anafanya aya hapa, hili ni neno hili, hebu nitolee herufi ya idh har hapa. Min ahli, hapa ni hamza tu yenyewe ndo baada ya nun. Usije ukaniambia na ha nayo ni herufi ya idh har. Subhanallah. Hapa nataka unielewe kwa makini sana. Herufi za idh har ndiyo, ha ni herufi ya idh har, lakini hapa hatuiiti herufi ya idh har kwa sababu haipo baada ya nun, yani inayofuata ile tu moja tu natakiwa uimention baada ya nun, herufi moja tu hii hapa ndio herufi ya idh har. Ha huku sio tena herufi ya idh har hii sio herufi ya idh har hapa. Okay, tukumbuke kanuni inasemaje? Kanuni inasema hukmu za nun sakin na tanwin. So wewe unachotakiwa ni kuitaja herufi moja tu baada ya nun sakin. So nikikwambia nitajie herufi ya za idh har, ukataja na ni hamza na ha, hiyo umekosea, sababu ha ipo mbele kabisa huko ambapo hakuhitaji. Mfano mwingine anhum, anhum, anhum. Okay, itakuwa vizuri kama wewe ukaniambia hapo ni herufi gani ya idh har. Bismillah. Nione mkono juu. Ukhti Najat. Aha, barakallahu fik. Aha ni herufi ya idh har sahihi. Anhum ndio iko baada ya nun. So nikwambia nitajie, uiangalie herufi ya idh har, angalia herufi iliyoko baada. Okay? Hata kama umezikuta upo sehemu nzima hapo kuna herufi za idh har zote, hamza, ha, ha, ha. Wewe unachotakiwa kuangalia ni nun sakin. Main point yako iko wapi? Okay. Main point yako ipo kwenye nun sakin kwanza. Usije tukaangalia, yani wewe cha kwanza ukaanza kuangalia herufi ya idh har iko wapi? Hapana. Kwanza angalia nun sakin iko wapi? Hii hapa. Ehe, herufi baada ya nun sakin inafuata hapo sasa ndo unahitaji ni herufi ya kundi gani? Idh har. Okay. Lakini tu usianze kutafuta herufi ya idh har. Okay, hakuna shaka hili mimi narejea. Hii ni hukumu ya nun sakin na tanwin ambayo inaitwa idh har. Idh har inamaanisha nini? Iandike kwa Kiswahili. Idh har maana yake, unaweza kurekebisha kama ikiwa usomaji wake, sorry, usomaji wake ikiwa nun sakin au tanwin imefatana na herufi yoyote katika herufi za idh har, nun sakin au tanwin itasomwa kwa uwazi, itasomwa clear bila kuweka ghunna. Hapo nimeongea kwa herufi kubwa. Hakikisha wewe unapoisoma hiyo nun sakin usinungunike hapo. Okay? Kwa kuwa mbele yake imefuatiwa na herufi ya idh har. Mfano min ahli, tukasema hapa nachotakiwa cha kwanza tafuta nun sakin. Tafuta nun sakin kwanza. Umeshaiona nun sakin, alafu angalia sasa herufi baada yake ni herufi ya nini. Hii kanuni itakufanya hata makundi mengine yote ya mbele uweze kuyaelewa kwa haraka, kwa sababu unatambua, utakuwa utambue kwanza unaangalia nini. Herufi yake moja tu ya mbele ni herufi gani? Oh, ni hamza. Hamza ni nini? Ni herufi ya nini? Ya idh har. Bas. So hii ha tuliisoma kule kwenye herufi za idh har. Ha pia ipo, lakini hapa sio herufi ya idh har. Hapa ilipo hapa, hii sehemu ilipo hapa sio herufi ya idh har, kwa sababu nyuma yake haipo nun, nyuma yake iko hamza. Okay? Nyuma yake ipo hamza hapa, haipo nun. Hii combination hii haizui idh har hata siku moja. Idh har tunaangalia kwanza nun, alafu herufi ya mbele yake ipo nini. Okay? So uangalie ha ukaanza kutafuta kwanza herufi za idh har. Hiyo itakufanya uone herufi za idh har nyingi, alafu kumbe nun iko moja tu. Kwa angalia kwanza nun, herufi ya mbele yake ni herufi gani. Okay? Mfano na anhum, tumesema huu mfano herufi ya idh har ni ha. Okay. Brother Ajwe, hebu nisome na hili neno.
ماشي.
Billahi minash shaitani rajim. Liman khashiya.
Aiwa, liman khashiya. Ehe, nije herufi ya idhari iliyoko hapa.
Khe.
Aiwa, ni khe. Barakallahu fikum, ulikumbusha utotoni. Ni khe. Khe nimesoma zamani sana. Inasoma kha. Allahu akbar. Sahihi pia kuitaja khe ni sahihi. Khe, hiyo ni khe iko hapo. So nikikwambia nitajie herufi ya idhar, angalia kwanza nun, herufi ya mbele yake ni herufi hii. Hapo utakuwa umeweza kuifahamu herufi ya idhar. Barakallahu. Haya, mfano mwingine. Mfano mwingine huu, okay, sorry. Mara moja. Okay, ukhti Zain.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam.
Bismillah. Yanha.
Aiwa, yanha. Idhar.
Ha.
Aiwa, idhar ni ha. Sahihi, tumeisoma. So kama umehifadhi zile herufi sita, hiyo inakuwa imekurahisishia sana. Usije tu ukakariri kwamba mimi ni kwamba wewe kila siku daima utakutaga tu baada ya nun ni herufi za idhar. No, kuna makundi manne. Unaweza kukuta ni kundi lingine herufi yake iko mbele. Kwa vizuri wewe hifadhi kwanza herufi za idhar. Tuko kwenye darasa ya idhar. Atatoka patupu yule ambaye hajahifadhi herufi za idhar. Huyo tutamsahau, maana tukienda mbele tunahifadhi tena herufi za kundi lingine. So tuhakikishe kwanza tumehifadhi herufi za idhar. Hata yule ambaye ndo kajoin leo, jana ulikuwa haupo, bora uniambie nirejee herufi za idhar uzihifadhi kwanza. Bado tupo kwenye darasa la idhar. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, let's go. Neno linalofuata. Haya, hapa ni mfano huu na ninahisi pia unachanganya kidogo. Brother Fadhil Mnoga, hebu nisomee hilo neno hapa.
An'amta.
Aiwa, an'amta. Shukran. Herufi ya idhar ni ipi hapa?
Herufi ya idhar ni ain.
Aiwa, ni ain. Barakallahu fik. Ni ain. So nadhani nimeeleweka, alhamdulillah. Huu ni mfano unaochanganya lakini tumeelewa. Pole sana. Umesikiliza recording? Mimi nimetania ili nijue watoto. Kwa hiyo kupitia recording. An'amta ain. Oh. Okay, inshallah taangalia. Kesho ni Jumatano. Subhanallah. Hey, subhanallah. Kurejea somo zima huwa narejea kwa in short. Yaani hatutorejea kwa maelezo kama tulivyolisoma jana. Hata hapa naweza kurejea somo, lakini tutarejea kwa short. Kwa vizuri zaidi wewe ukaipitia recording ukiwa umetulia sehemu yako. Tena mida tunayosoma ni usiku. Okay? Muda tunaosoma ni usiku. It means kwamba baada ya class wewe haujaingia mtandaoni kuperuzi Insta, Facebook wapi. Oh, weka hata alarm kwamba saa 5 kamili ndio muda anakuwa kitandani, hebu huo muda nisome. Yani kukumbushe kwamba hapo usipitie udaku. An'amta, hapo ukiangalia nyuma kuna hamza, hii haihusiki hata kidogo. Tia shadda hapo, haihusiki hata. Usije ukasema hamza na ain. Sheikh, tunaangalia herufi baada ya nun. Kwa hapa herufi ya idhar ni hii tu ain. Hii hamza ni nothing. Alhamdulillah. Hii darsa kuna wengine wanaisoma ni mara ya pili. Ni mazingatio yangu kwamba namna mtu unavyorejea ni unaelewa zaidi. Okay. Yaani unaelewa zaidi. Kwa alhamdulillah, kama tu yule ambaye ndio ameanza mwezi huu na anajibu hapa kwenye group kwamba yeye ameelewa, basi wewe mwezi wa pili mimi najua wewe kwenye mtihani nikute pale umekaa mumtazi. Ukikosa swali kama hili lazima nikutafute, kuna adhabu kidogo. Lazima kuna kitu tuchezeshe. An'amta, usije ukaniambia hapo herufi ni hamza. Umeikataa hiyo. Haya. Somo kurudiwa na kwa ni mtihani. Labda wewe una uwezo wa kunifuata inbox. Mimi nitakusaidia.
Yaani kurudia hata hapa na uwezo wa kuanza mwanzo in short, kwa sababu ni kozi ya Idh har. Lakini kurudia lote huwa lina take time ambayo subhanallah. Yaani jana tu hatujafanya zoezi. Kwa hiyo leo tena tukisema turudie, tunakuwa hatujafanya zoezi tena. An'amta. Ila nina uwezo wa kurudia sehemu ambayo hujaielewa. Kwa niambie tu sijaelewa sehemu fulani. Mada inahusu hukumu za nun sakin na tanwin. Short. Na leo ni watu ni wengi. Allahu akbar. Kwa na imani wengi wanaosema nirejee ni hatukuwepo jana. Sio fimbo tu. Fimbo nadhani wengine washazoea. Mwingine amechapwa fimbo shule sana. Mpaka ukimpa mkono. Unampa mkono unachapa fimbo afa kutoka na kumuta tu. Kwa sio fimbo tu. Min ayi, mfano mwingine huu min ayi. Min ayi, herufi hapo ni hamza, kwa sababu tushafanya mazoezi hii inabidi nami nikueleweshe kiufupi. Ni hukumu za nun sakin. Kila katika Qur'an unapoiona nun sakina, nun sakina, usije tukaona nun yoyote, nun sakina, basi zingatia kwamba unahitajika uangalie herufi ya mbele yake. Uangalie herufi ya mbele yake. Herufi ya mbele yake ikiwa ni katika herufi sita za idh har, jana tumezizungumza sana. Herufi sita za idh har: hamza, ha, ha, kha, ain, ghain. Hizo herufi sita za idh har zikiwa mbele utaisoma nun. Tena hii kanuni ni simple kwa sababu ndio usomaji tunaozoea. Min ay, yani mtu unapita mbio. Kwa hiyo hii ndio tunaposoma hivyo katika min ayi shay'in khalaqa min nut. It means ni kitu tushazoea kwenye ulimi, imekuwa softness. So kwa sababu gani? Kwa sababu mbele yake kuna herufi ya idh har. Idh har maana yake ni weka wazi. It means to min ay bas. Okay. Sasa ni hukumu za nun sakin na nini, tusisahau hukumu za nun sakin na tanwin. Twende kwenye mifano ya tanwin. Leo tunafanya mifano tu. Bismillah. Example on tanwin. Anasema tanwini ya idh har, fatha zake zinakuwa sambamba, kasra ziko sambamba, dhamma ina kimkato kwa juu. Hii ni mifano ya tanwin. Kabla tujaendelea, kama kuna swali lakini ya kuoza kwa kidogo.
Ya ustadh, kuna swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwalimu.
Okay, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, naam. Okay, let's start with brother Abdul.
Swali iko kwenye hii Hamza iko kwenye idh har. Sasa ikikuja na alif na hamza iko juu, stili itakuwa iko kwenye idh har au itakuwa ni hamzatul wasl? Ikikuja na hiyo ikikuja na nuni sakna itakuwa bado ni iko kwenye grupu ya idh har au itakuwa ni hivyo hivyo itatambua kama hamzatul wasl?
Yani ikiwa mbele kuna hamzatul wasl.
Yani hiyo imeandikwa kama hapa min ayi shay'in. Sasa iko na alif hapo, hamza iko juu. Sasa hapo ni vipi sasa?
Okay, kama hapa min ayi, mfano huu.
Maana sasa katika zile herufi sita hiyo alifu hakuna, iko hamza tu peke yake.
Labda Okay.
Sasa hapo sija naam.
Sahihi. Okay, yani ikiwa hakuna hamza ila kuna alif tu, kumaanisha hivyo. Okay, sahihi. Baadhi ya mashaf inaandikwa hivyo. Actually kawaida ukikuta hata imeandikwa alif fatha a, alif kasra i, alif dhamma u. Hiyo sauti inayotoa sauti, herufi inayotoa sauti hapo ni hamza. Hamza inatoa sauti ya a, i, u. Okay? Kazi ya alif, that's why tunaambizana pia ni muhimu kutumia mashafu moja. Tuzoee mashafu ambazo tunatuma hata kwenye group.
Mashafu ambazo zenyewe zinaandikwa alif fatha a hivi bila hamza ni mashafu za hasa ni mashafu za India. Lakini yote na yote bado hiyo kanuni inasomeka hapo ni idhhar. Iwe ni hamza, iwe ni alif imesimama na haraka peke yake, ni nini? Ni idhhar. Okay. Na mara nyingi hauwezi ukakuta alif fatha bila hamza. Okay. Utaikuta na hamza, labda hizo mashafu za India. Kwa tuzoee pia kutumia hizi mashafu ambazo mashafu tulizozizoea, mashafu hizi chapa hizi ndio chapa zetu hizi, ziko nyingi sana, ndio mashafu za Saudia niseme kwa ufupi hivyo, ambazo zenyewe unakuta aya imeishia ni hapa hapa mwisho wa peji, lakini za India unakuta hata aya haijaishia huku, aya inakuja kumalizikia huku pengine kwenye peji ya pili. Kwa hizo zinakuwa mtihani hata kuweka alama kwenye usomaji wake. Sizi kuzipondea, sizipondei. Ikiwa umezoea unaweza kutumia, na kanuni bado utatumia hii ni inaitwa idhhar hata katika hizo mashafu zozote zile. Min ayi, hata ukakuta hamza haipo, iko tu alifu na fatha, bado ni idhhar. Okay.
Oh, shukran.
Min ayi. Okay. Naam brother Qasim.
Naam, waalaikum salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, somo linaeleweka vizuri sana.
Okay.
Lakini kuna hapo juu nimeona aya fulani hapo hivyo ndio nikataka kuuliza swali kuhusiana na hiyo yanha. Yanha tuko na mwisho hapo, tuko na ya mada, lakini tumemaliza na alif mada. Hii somo tutakumbushana vipi ama tutakutana nayo mbele?
No. Ili tumeshalisoma hili somo, namna ya kusimama mwishoni mwa maneno yanha, araaita alladhi yanha. Tukisema yanha hapo, hiyo mwisho brother Qasim sio ya madda. Hii sio ya madda, na juu yake unaona, juu yake kabisa ukiangalia utaona kuna alif madda saghir. Utaiona kuna alif madda kabisa iko juu hapo. Hili ni umbo tu. Sometimes hata hii alif madda utakuwa hauioni. Muda mwingine utakuta tu ni umbo la ya, lakini inakuwa ni alif madda for imagination in your head. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata siku moja ya madda haivutwi na fatha. Ukiona fatha nyuma, tulisema hii fatha inavuta nini? Alif. Kasra inavuta ya, dhamma inavuta waw. Hivyo. Kwa ukikuta siku zote hata kama ni umbo liko, hili ni umbo la ya, hii small alif haujaikuta, lakini tu nyuma kuna fatha. Oh my God. Hapo unatakiwa usome alif madda, japo umbo ni la ya madda. So hiyo sio ya madda, ni katika umbo na uandishi, ni aina za uandishi. Hii somo inaitwa imla, hilo somo la uandishi. Kwa nini iko hapa hii? Kwa nini haijaandikwa lile? So ni namna ya kujifunza, kama tulivyokuwa tunafundishwa shule. Mwalimu anasoma, wewe uandike, alafu akusaidie. Hilo somo lile linaitwa imla. Yanha, hiyo ni uandishi tu. Okay. Lakini imagination wewe, kwa sababu kuna fatha, kumbuka sio tena hiyo, haiwezi kuwa ya. Shukran sana, swali zuri ambalo wengi wangechanganya. Tuendelee hapa. Alhamdulillah, nazidi kupokea miamala. Allahu akbar. Tupo class hapa, nimeshtukizwa pia na Ukhti Husna, barakallahu fik, ada yako imefika. Ukhti Khadija, Allahu akbar. Shukran sana, Allah azidi kuwalipa kila la kheri. Chango wenu ni mkubwa. Okay. Tunaendelea na class. Ada zinafika. Hiyo inanitoaga mchezoni kabisa. Unajua kuna SMS ambazo ukiingia kwenye simu akili ina react. Nataka ujibu hapo hapo. Okay, mfano mwingine, bismillahir rahmanir rahim. Twende katika mifano ya Idhhar ya tanwin. Bismillah. Yauma idhin alaiha, yauma idhin alaiha. Kama ulivyokuwa ukitumia nun sakin, hivyo hivyo tanwin. Cha kwanza unatakiwa uangalie tanwin iko hapa, herufi baada yake. Tanwin hii sasa nini inafuata?
Ni kusimama au ni kusoma tu? No, angalia herufi baada yake. Herufi baada yake ni ain. Kwa maana hiyo ain tumeisoma ni herufi ya idhar. Tanwin hapo hautosema yauma idhin alaiha fan, watu watakushangaa. Au ukasema yauma idhi alaiha, idhi alaiha, ukasema umesoma tanwin. No, tanwini inatakiwa iweke wazi. Hadhir, tumesoma dhal fathateni dhanni, dhal kasrateni dhin, dhal dhammateni dhun, dhanni dhinni dhun. So hiyo dhanni dhinni dhunni unatakiwa uilete huku yauma idhin idhin, so yauma idhin, yauma idhin alaiha, hiyo tanwin hapo. Allahu Akbar. Kuna watu wakumbuki utoto wao huko, yaani yale alishapita kule, alikuwa akikaririshwa yeye ni mtoro, anataka akisoma hivi anachukulia nyimbo mpaka sasa hivi ndo tunateseka hapo. Yauma idhin alaiha. Alhamdulillah. So ukiona tanwin mbele kuna ain, kumbuka ain ni herufi ya kundi gani. Ikiwa umehifadhi herufi sita haito kuchanganya. Okay, tuje hapa. Tuje hapa. Bismillah. Ni mfano huu wa tanwin wa mbele yake hapa. Ukhti Moza, hebu usome huu mfano unaofuata.
Naomba kusoma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abadan idha.
Aha, idhar is
Idhar ni hamza.
Ewa, idhar ni hamza. Barakallahu fik. So katika huu mfano usije ukaniambia wewe ukaanza kutafuta, ngoja nitafute herufi za idhar ziko ngapi hapa. Ukaanza kusema kuna ain ya kwanza, then kuna hamza ya pili. Oh, herufi za idhar ziko mbili. My friend, hapo tutasemana. Tutasemana. Unajua mtu mzima ukimsema anaumia kuliko ukimchapa. Tutasemana. Cha kwanza unachotakiwa wewe hapo ni kuangalia tanwin iko wapi, kisha baada ya tanwin ni herufi gani ipo mbele yake tu. Hapa tu nataka hii huku haiwi tena idhar. Sio kama mfano hamza ha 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 ain, oh ain ipo hii. No. No, haipo baada ya tanwin. Tanwin kisha angalia herufi ya mbele yake, Sheikh. Abadan idha. Okay. Bismillah, mfano unaofuata. Mtu ameandika FSGD. FSGD. Karibu japo sikujua jina ni nani. FSGD, unajua maneno yanakuja kwa Gmail, kwa hiyo unaweza kuwa umejitambua hapo. Kama nakosea watu nifahamishe. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Naam, Ukhti Zainab. Okay, let's recite it.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamun hiya.
Barakallahu fik. Salamun hiya. Ehe. Idhar ni nini hapo? Ni lam?
Ha.
Ni ha. Barakallahu fik. Shukran. Jazakillahu khair. Okay. Actually kuna ukhti hapa waliniambia nianze kurejea kozi. Kwa natarajia pia hebu ufanye zoezi kwa Ukhti Sara, Sara Musa. Hebu isome hiyo. Sijui kama ameshatoka lakini.
Nipo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, hebu nisomee hiyo.
Yauma idhin khashi'a.
Okay, idhar ni nini hapa?
Idhari hapo ni hamza na khe na ain.
Allahu akbar. Idhar ni hamza na
Khe au kha, kha na ain.
Jazakillahu khair. Ukti, ngoja. Assalamu alaikum.
Mwalimu, nijaribu.
Vipi hali? Naomba peleka fimbo na pilipili na chumvi, peleka kwa Ukti Sara pale. Yeah. Nadhani anahitaji kuelewa vizuri. Hapa. Ukti Sara, kuna zawadi inakuja, ila naomba uwe sasa hivi careful baada ya kupokea hiyo zawadi huku. Yauma idhin khashi'a, subhanallah.
Mwalimu nimsaidie hapo.
Ukhti Sara, nataka unielewe hapa. Ah, okay, kidogo. Okay, itakuwa vizuri. Okay, bismillah. Saidia Ukhti.
Yaumaidhin khashia, hapo kha ndiyo inafuata baada ya tanwin.
Aiwa. Kha ndo herufi
Ya izhar.
ya kha ndo herufi ya idhar. Herufi ya idhar hapo ni moja tu. So you see kwenye example ndo tunaelewa wengi. Allahu akbar. Ukhti Sara alikuwa anajua hamza, kha, ain ndo herufi za idhar zilizoko hapo, jambo ambalo silo. Kwa sababu gani? Ukhti Sara, nisikilize kwa makini. Mimi sijakuambia uchague herufi za idhar zilizoko hapa. Kwanza nataka uangalie tanwin iko wapi. Ukishaiona tanwin hii hapa, alafu angalia herufi moja tu ya mbele yake ni herufi gani? Ni kha. Okay, hii ndio herufi ya idhar. Ile zingine hazihusiki kabisa. Hizi zingine hazihusiki kabisa kwenye kuitwa idhar, kwa sababu nyuma yake hakuna tanwin. Cha kwanza angalia tanwin iko wapi, alafu herufi ya mbele yake ndo basi. Lakini ikiwa utaanza kuangalia herufi za idhar kabla haujaangalia tanwin iko wapi, pilipili. Yauma idhin khashi'a, tanwin iko wapi kwanza? Sio herufi za idhar ziko wapi, no. Angalia kwanza tanwin. Oh, tanwin hii hapa. Okay, herufi ya mbele yake iko wapi? Ni hii hapa. Okay, hii ni herufi gani? Ni kha. Hukmu, kumbuka kichwa cha habari kinaitwa nuni, hukmu za nuni sakin na tanwin. Kwa popote pale lazima kwanza kuwe kuna nun sakin, alafu unaangalia herufi ya mbele yake, au tanwin unaangalia herufi ya mbele yake. Shukran ukhti Sara. I think umeelewesha wengi sana. Yaani umeelewesha wengi na wengi watakuwa wamefahamu. Sasa ukhti Sara, soma tena hii. Let's go hapa.
Nisome nisome hiyo nani ya nini khashia au
Mfano no, hili neno mbele.
taamun illa
Angalia kwanza tanwin iko wapi, alafu niambie idhar iko wapi.
hapo nimeshaelewa hapo nani herufi ya idhari ni hamza.
Eiwa, barakallahu fik. Yeah, sio tena ainu, sio kasema tena kuna nina aini. Okay, barakallahu fik. Shukran. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Simu inaingia SMS zingine sizioni, ila naziona SMS za umepokea. Allahu akbar. Shukran pia ukhti Muna. Nimeona muamala wako huu. Taamun illa. Bismillah. Ukhti Huba, na wewe pia ulisema nirejee kozi. Hebu Ukhti Huba na wewe soma hili hapa. Bismillah Ukhti Huba. Mashallah. Ukhti Huba sijui kama uko darasani.
Nipo mwalimu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Okay, let's go Ukhti Huba. Hebu jaribu wewe kidogo kidogo isoma hili neno.
Bismillahi rahmani rahim. Kadhibatin khatiya.
Ehe. Angalia tanwini iko wapi, kisha niambie idhar iko wapi.
Hapo idhhari iko kwenye ha.
Eiwa, idhar ni kha. Barakallahu fik. Tirire. Maxi 100 hapo. Barakallahu fik. Allahu alhamdulillah. So hivi ndo namna ambavyo tunasoma hukumu ya idhar. Alhamdulillah. Shukran sana na kongole kwako. Atakaye ngoja niangalie SMS za anasema nirudie darasa ya nyuma. Alhamdulillah, na imani tena hakukuwa na mtu. Hivi ndio namna tunaposoma hukumu za nun sakin na tanwin. Bado hatujaimaliza, tumemaliza mifano yake hukumu za nun sakin na tanwin. Inshallah kesho tutakimalizia kipengele kidogo kilicho. I think let's go now. Ni hichi hapa tu kilichobaki. Kama una swali karibu sana, kama una swali, ila tunakimalizia hichi kisha tuje tuingie hukumu ya pili. Tujamaliza idhar, so tuimalizie leo idhar. Kanuni ya mwisho ya idhar ni hichi kidogo hapa, ambayo yenyewe anasema ni nun sakin au tanwin ikiwa mbele yake imefatana na hamzatul wasl. Nisikilize kwa makini sana. Hamzatul wasl. Tumesema hamza ni herufi ya nini?
Ya idhar. Sasa je, ikawa ni hamza lakini huongezeka urefu, inaitwa tena sio hamza, hamzatul wasl. Huyu jina lake moja hilo, hamzatul wasl, imekuwa refu. Kwa ni hamza ambayo ina kipengele tena. Kwa usomaji wake anasema iwapo tanwin itafuatwa na hamzatul wasl, msomaji atafuata msomaji anatakiwa kusoma nun katika tanwin kama nun kasra. Okay? Hii kanuni tulishaisoma nyuma katika jina la Allah.
Naomba nijaribu kuisoma.
Tunairejea. Halo, Ukhti Husna, nakusikia kwa tabu.
Naomba nisome.
Ah, okay, sawa, nakuruhusu. Ngoja bwana tuelewe kichwa cha habari. Iwapo nun sakin, iwapo tanwin itafuatwa mbele yake na hamzatul wasl.
Sawa.
Hii nakukumbushia tulishaisoma ile qul huwallahu ahadun illahu samad. Tulisoma pale katika jina la Allah, ikiwa mwisho unaishia na tanwin, mbele linaanza jina la Allah, it means imeanza ile ni hamzatul wasl pale. Hamzatul wasl ikikutana na tanwin, tukasema nun inasomeka kama nun kasra. So ndo hii hapa leo tumeikuta hapa. Iwapo tanwin itafuatwa na hamzatul wasl, msomaji anatakiwa kutamka nun katika tanwin kama nun kasra. Au tusema yauma idhin almustaqar. No, tulisoma hivyo kwa jina la Allah tukarekebishana, tukasema usomaji wake una change kutoka katika yauma idhin inakuwa yauma idhini. Okay, Ukhti Husna, tusomee hili.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yauma idhinil mustaqar.
Aiwa, mashallah. Kwa nini umesoma hivyo vizuri?
Sababu tumeweka katikati ya hamzatul wasl na hii dhali ya tanwin tumeweka nun kasri.
Aiwa, barakallahu fik. Kwa sababu tanwin imekutana na nini? Kwa sababu tanwin imekutana na nini hapo Ukhti Husna?
Hamzatul wasli hiyo.
Ya, shukran. Kwa sababu tanwin imekutana na hamzatul wasl. Hii tulishaisoma hii. Tumeifanya tu kama marudio. Yauma idhinil mustaqar. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.
Kwa hiyo
Naam.
ustazi, kwa hiyo hapo herufi ya izhari ni ipi?
Hapa tunaweza tukasema ni hii hamzatul wasl.
Ah, okay.
Lakini ni hamzatul wasl kwa sababu kuna tanwin mbele iko hamzatul wasl. Ni hamza ime hamzatul wasl. Usomaji wake yauma idhini, lakini yenyewe ni tofauti, sio yauma idhin, yani yenyewe usomaji wake ni tofauti kwa sababu nun yake inakuwa na kasra. Yauma idhini idhinil mustaq. Kwa unatakiwa wewe kuangalia tanwin herufi ya mbele ni nini, kisha hapo nadhani utakuwa umejua ni tanwin.
Ustazi, na hiyo ra huko mwisho tunaiweka sukuni.
Ni hamza Ya mwisho tunasimama na sukun na kamkazo kadogo kwa sababu ina shaka. Yauma idhinil mustaqar. Shukran wa jazakumullahu khair. Actually tumekamilisha darsa ya idhar na imani tumeelewa, sio tumeelewa.
Yes.
Na swali la leo, nani alipanga Qur'an katika sura 114? Nani alipanga Qur'an katika sura 114? Hii ni swali ambalo niliulizwa wiki iliyopita nyuma kabisa. Kwanza tufahamu Qur'an kabla ya haikushuka, Allah alishaishusha katika lauhil mahfuz, fi lauhin mahfuz. Allah alikuwa ashaishusha kamili, ipo imehifadhiwa katika hiyo sehemu inaitwa lauhil mahfuz. Hiyo sehemu Qur'an ilishahifadhiwa hapo, kisha ikawa inashuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kidogo kidogo. Kila tukio linaposhuka aya, Allah anashusha aya ya mafunzo kutokana na tukio la zama hiyo. Okay. Hivyo ndio namna ilivyokuwa ikishushwa kwa Mtume. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna ilivyokuwa ikiteremka ndio namna alivyokuwa akiteremshwa na Jibril pia, na namna ambavyo ilikuwa ikihifadhiwa hivyo hivyo. Lakini na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'an iliandikwa na kwenye zama za Uthman ndio ilianza kuchapishwa, kuwekwa kwenye mamashaf, kwenye manini, lakini kipindi kile Muhammad, zama hizo hizo namna ilivyokuwa ikishuka ndio namna ilivyokuwa ikipangiliwa. Okay? Kwa kutokea kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zipo kisura kisura. Tukiongelea kisura tu 114, hiyo ni tokea zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ilianza kusambazwa rasmi kipindi cha Uthman bin Affan, ikaanza kuandikwa sasa. Hilo lipo clear. Leo tusimamie hapa. Insha Allah tutakuja kuendelea I think tena kesho Jumatano na kipengele cha pili cha nun sakin na tanwin. Na imani tukikumbuka kichwa cha habari tunaelewa hapa. Nun sakin na tanwin. Lala tutajetaje mpaka ukiote. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair. One day see you in Jannah. Ma'as salam.